Entertainment tumeamua tufanye tamasha. Lengo la tamasha hili kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya tarehe 3 mwezi wa 4, siku ya Jumamosi, kuamkia mkesha wa Christmas. Tamasha hili lina malengo mengi. Lengo la kwanza ni kuinua mziki wa dansi ambao hauna matamasha kila wakati. Na lengo la pili, kwa maana tumeliita hili tamasha kwa Kiswahili ni la wanamuziki waliotukuka Tanzania. Maana kutukuka ni nini? Kuna wanamuziki walifanya kazi nzuri sana kuitangaza nchi kupitia mziki wa dansi. Na aidha kwa kuitangaza nchi na pia kuhamasisha labda elimu, afya, hasa watu waende shule, kufuta ujinga na mambo mengine na kadhalika. Kwa hiyo tumeamua tufanye hili tamasha, na pia ilikuwa inahamasisha watu kufanya kazi, watu walime, watu wa Tanzania tuwe na umoja, na watu waweke pesa zao kwenye mabenki. Kwa hiyo wale wasanii ambao ni wakongwe, ambao tunasema ni wasanii waliotukuka, wako ambao wengine wako hai, wako wengine ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo hawa tumeamua sisi tutawapa tunzo ili hata ile generation ya sasa hivi iweze kuwatambua kupitia media, vyombo vya habari viweze kujua, zamani kulikuwa na mwanamuziki aliimba kitu vile, aliimba, alihamasisha watu waende shule, alihamasisha watu wakafute ujinga. Kwa hiyo watajua kupitia hilo tamasha. Na pia Twanga Pepeta atatangaza albamu yake ya 14. Kwa hiyo tunaomba watu wamtusapoti, tunaomba wadhamini bado wajitokeze, tuna wadhamini wachache, tunataka wadhamini waje wengi ili tuweze kufanya hili tamasha liweze kusikika, liwe kubwa na mziki wa dansi uweze kukua.
Mimi naitwa Hassan Musa Mohamed aka Super Nyamwela, ni rais wa madansa nchini Tanzania na vile vile mweka hazina wa taifa ambao kupitia shirikisho la mziki Tanzania. Mimi kama kiongozi wa Twanga Pepeta kwenye idara ya ufundishaji wa style wa Twanga Pepeta ni kwamba tumejipanga vizuri safari hii kuja kuwaletea burudani ambayo kiukweli hatuwezi kusema kwamba haije kutokea, ila kwamba itakuwa ni surprise sana, kwa sababu kwenye upande wa kudensi au kwenye upande wa style Twanga Pepeta ndio waanzilishi wa style nchini Tanzania kwenye kupitia upande wa mabendi. Kwa hiyo tarehe 3 waje kuona wapenzi wa dance, ni kwamba dancing imerudi rasmi. Watakuja kuona vitu ambavyo vipya na vitu ambavyo hawajai kuviona sehemu nyingine, kwa sababu hapa ndio kisima cha burudani. Kwenye burudani zote, uimbaji, uchezaji, na sikio watakuja kuona rasmi nikikaanga zile chipsi kwenye upande wa drums. Super Nyamwela ndo watakuja kumuona rasmi na anazaliwa hapo. Kwa hiyo nawaambia sana wapenzi wa dance ni kwamba waje kwa wingi, waje kuona kwamba Twanga Pepeta mabadiliko yaliweza kufanyika yatakuwa ni makubwa sana. Asanteni sana.